Kwa nini? Wewe unazungumza wewe au nizungumze mimi sasa tuwe tunabishana hapa? Sasa wewe kama una aongea mimi nakusikiliza wewe. Aongea. Kama una sasa mimi ndo nakwambia sio muda ule nilivyokuja na pikipiki, nimekuja mwenyewe na kikapu kipi. Ehe, wakati natoka kwa mzee Faki nachukua samaki ndo nikapita na pale ofisini kwenu. Ndo nikakwambia ehe, nikakwambiaje? Nitafutie huyo yule yule mtoto wa Mbeya, si Mwakalobo si nani, ndo yule nikakwambia nitafutie yule. Ehe. Wewe na akili una wewe. Kwa nini? Wewe mwambie aje na vifaa vyake, mimi aniangalizie hapa. Aje na vifaa vyake vyote. Umeme unakosumbua ni choo cha kule. Kwa hiyo aje aangalie na mabanda ya kule kote, wiring yake ikoje. Kwa hiyo kama tunabishania nini sasa hapa? Yeye mwambie aje na hivyo vipima mita vyake, si vipima nini vyake vile. Vyote aje navyo, mimi nipo hapa. Niko upande huku, mwambie asiende upande wa kule kwenye mahindi, aje upande wa huku karibia na baa. Wewe unanikwaza bwana. Wewe unaanza unaongea wewe muda wote tu. Mtu anakaa na kuelekeza kitu, wewe unaongea wewe muda wote tu. Haya. Haya, upande huu aje. Haina shida. Ewe mama, habari yako?
Safi, kwema.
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 Vipi?
Salama.
Na mnakosa la kuongea.
Kwa nini?
Mnakosa la kuongea. Niwaambie hivi. Kweli msimu ulivyoanza mlituzidi kwenye jezi.
Umekubali.
Basi nisikilize.
Umekubali. Mimi napenda, huo ndio ushabiki.
Swala sijamalizia, usinichambishe kabla sijamaliza haja.
Nimependa, nimefurahi.
Msimu ulivyoanza mlituzidi kwenye jezi. Tukawaambiaje kimpira nyie bado, tukawanyosha nge. Offside, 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 offside. Mpaka leo watu wenye akili timamu, mwalimu amerefarii kabisa Afrika Mashariki kasema pale hakuna offside. Lile goli. Na ukitaka kujua, unajua changamoto, msemaji wenu mlopokaji.
Ai.
Msemaji wenu mlopokaji.
Nyinyi wa kwenu ndo mlopokaji.
Nyinyi mlopokaji.
Yule ametulia kwanza. Halopoki, hachambi, ana adabu.
Analopoka.
Sasa katika mchezaji sijui nini huyo yuko msemaji wenu nani na msemaji wetu nani amewahi kupewa adhabu?
Mfano. Ngoja ngoja. Wewe ngoja, wewe ukitaka kujua mtu mlopokaji, subiri kwanza. Azama, sikiliza, ngoja. Ukitaka kujua mtu mlopokaji, ngoja. Wewe ngoja. Ukitaka kujua, ile si fitina.
Nani ka fitina gani?
Ile fitina.
Yule ndo mlopokaji.
Zamani, ngoja nikwambie, zamani mbona TFF? TFF imefumuliwa. Hii TFF sio ile.
Yule mlopokaji. Mimi sijui TFF sijui nini, lakini mimi najua yule mlopokaji.
Ndio maana nakwambia, sasa mimi nakwambiaje kwa sababu gani?
Huyu sio mlopokaji, anatulia.
Alichokifanya, ngoja nikwambie.
Hata kama tukifungwa, lakini unamuona anatulia, hana wasiwasi.
Alichokifanya Kamwe sio muoga, yule muoga. Alichokifanya Ally Kamwe ndo alichokifanya nani? Nini nani yule msemaji wenu Mohamed Ally.
Sio kweli.
Lakini adhabu akapewa nani? Ally Kamwe. Na sisi tuko lazi, sisi tuko lazi. Unajua unapotaka kujenga, sio mlopokaji.
Yule mlopokaji
Unapotaka kujenga ni heri mbomoe.
haogopi. Babake yuko huku lakini haogopi, ndio unaona yule kweli mlopokaji, hana adabu yule.
Kwenye kujenga usiangalie baba yuko wapi kwenye kujenga hiyo unajenga. Aya, sasa mmepiga kelele, oh sijui nini, timu lenu, timu lenu, timu lenu. Kweli mkatubabatiza, mkatuletea kocha muuni muongo yule, tumetimu ya mbali. Sasa tumemleta kulaleki. Kwa sababu kocha tuliomleta sisi kwanza amemfundisha Ronaldo. Yule Ureno yule. Yule alikuwa timu ya taifa ya Ureno. Ronaldo mazoezini anakutana na yule. Na taarifa ambazo za ndani ambazo hapewi kila mtu. Yule ndo special trainer wa Ronaldo. Alafu ndo anaenda anamtrain Pacome. Watu wanaenda kuumia nyinyi.
Lakini huo mpira hachezi Pacome peke yake.
Watu wanaenda kuumia. Nyie anawasumbua Pacome peke yake. Zamani ilikuwa Dube alivyokuwa Azam mkampatia. Sasa hivi Dube imekuwa nini huyu? Dubu. Dube, Dubu, debe tupu debe. Dube debe. Imekuwa hivyo. Lakini kiuhalisia kabisa ukimwangalia Kamwe, Kamwe ni mtu kwanza, Kamwe anaweza kuipanga squad. Kamwe anaweza kuipanga squad akasema kabisa kwamba yani mfano sisi timu yetu ilikofikia Ally Kamwe.
Mbeya City. Sasa baba, nisikize nikwambie.
Ngoja, Mbeya City umefanyaje?
Hamna.
Mimi nazungumza story ya mimi na wewe, timu zetu. Wewe unakuja unazungumza Mbeya City, Mbeya City imefanyaje sasa? Mbeya City nini?
Hapana.
Hapana basi.
Sasa mkishaanza Mbeya City sijui nini, maana yake nini sasa? Yaani Mbeya City maana yake nini? Ujinga. Angalia vitu vya msingi, angalia vitu vya maana, watu wanafanya nini, watu wanazungumza vitu gani, watu watakaochukua mpira upeleke wapi, tuwazungumzia haya Mbeya City anashiriki nini? Klabu bingwa, shirikisho. Acha mambo ya kipumbavu bwana. Watu wanakaa wanaongea vitu vya maana, unaleta mambo ya kishenzi hapa. Watu wanakaa, mimi nazungumzia soka na wasemaji. Msemaji wangu mimi ni msemaji wa kafu. Msemaji wangu mimi anaizungumzia mpaka TFF. Wewe vipi? Mwangalie rais, mwangalie rais wa timu yetu. Alafu unakaa unasema Mbeya City timu iko huko Uyole, sijui iko huko Kyela. Unakaa unaongea vitu vya kipumbavu pumbavu hapa. Watu wewe kumbe nawe wale wale wapumbavu. Ndio hiyo, yaani mtu ukiwa hujui mpira, mtu ukiwa sio shabiki, nyinyi ndio mnavaaga jezi tu, lakini uelewi mpira unaenda wapi, uelewi maana ushabiki ni nini, na wala kuzungumzia mpira mpaka unakuwa hujui. Huwezi kuzungumzia kitu chochote katika mpira. Mpira unazungumziwa football, zungumzia football. Unakaa unaongea vitu vya kinafiki kinafiki. Haya Mbeya City imeingia nini? Mimi nazungumzia vitu vya Simba. Mbeya City nini?
Mzee,
Mbeya City imefanyaje sasa?
ndani kwangu umeme unanisumbua.
Watu wanazungumzia vitu vya Simba hapa. Wewe unakaa unasema wewe naye kama kisugu tu. Cha mambo ya kipumbavu hapa.
Naomba niletee fundi kule ndani kwangu umeme unanisumbua sana.
Mashabiki wengine. Wewe ama bwana, kama umeme unakusumbua ama, usije ukachoma nyumba yenyewe yote moto. Ama.
Sasa umeme si kwa sababu ya wiring yako mzee, sio kwa sababu ya mimi.
Ama usije ukachoma nyumba moto bwana, ama nimekwambia mimi ndo mwenye nyumba, nyumba itakulipukia ama. Mimi kwanza kukaa na watu ambao wana vitu tofauti tofauti na mimi sitaki.
Sasa hayo si maongezi tu huo si.
Maongezi ya nini? Maongezi ya nini? Wewe unanibadilishia mimi maneno? Unanibadilishia mimi maneno? Ah, unanibadilishia mimi maneno?
Ah.
Haiwezekani tunaongea hiki, wewe unakuja haya sasa hivi tunaongea kitu kingine, unakuja mambo ya umeme. Mambo ya umeme maana yake nini?
Asa, nimekwambia kwa sababu tuyaache hayo, mimi shida yangu ilikuwa hiyo, wewe ndio umeanza kuniambia mambo ya wasemaji.
Ungenitumia message toka asubuhi.
Mimi shida yangu imekuja hapa nikwambie kule ndani kwangu
Wewe vipi bwana? Haya, wewe kwa nini unamzungumzia mtoto wako eti analopoka? Haya, wewe ushakumsikia akakulopokea nini? Wewe unafahamiana naye yule? Unafahamiana naye? Mbona babake asemi kama mtoto wake analopoka?
ana da. Ah.
Sio vizuri, usiongelee watu vibaya bwana. Wewe hata kama upendi timu ya mwenzio basi usiongelee vibaya, tafuta namna nzuri ya kuizungumzia. Wewe unakuja, haya, kwa nini usingekuja na jambo lako bwana Nanga, mimi nimekuja, umeme unanisumbua, umeme unanisumbua kutoka hapa, kutoka hapa, kutoka hapa, unakuja eti oh, jeji, oh, sijui, semaji wetu, oh, offside, oh, Mbeya City. Ama bwana. Ama nyumba itakuja kukuanguzia bure hii. Nyumba yenyewe kwanza mmiliki Yanga, we Simba.
Basi nikatie kabisa niwe nawasha mshumaa, mimi kuama kwa sasa hivi itakuwa haiwezekani.
Yaani sio kwa umeona sasa unavyoanza kuleta vitu vya ajabu. Sitaki mshumaa, sitaki nini. Nyumba yangu ya umeme bakie na umeme. Wewe ukiendelea kukaa italipuka.
Sasa umeme unanisumbua, itaniharibia vifaa vangu vya umeme.
Ama ama. Sio kakuletea shida kabisa. Ama.
Mimi kodi yangu ndo kwanza ina miezi 3 na maje sasa.
Wewe kumbe tunashindwa kuelewana. Tunashindwa kuelewana wewe.
Na maje.
Haya, nadhani tunashindwa kuelewana. Mwambie mimi sipo sasa, fundi asije. Sipo, nimetoka. Nimetoka naelekea Ikwiriri. Ah, Ikwiriri kule kuna msiba. Nitakuwepo kule siku 6.
Ah.
Asije na mtu yeyote akimuita asiende, kwa sababu kitendo cha kugusa waya yote akiunguza nyumba analipa. Na hiyo nimetoa oda hadi kwa mjumbe hiyo. Fundi asije nyumbani kwangu, endapo atagusa waya analipa. Unaona hapa sasa ndio nishasema fundi anatengeneza hapa mmoja na hatakiwi kuja. Wewe ndio maana nimekwambia unahama. Ikiwezekana hama kabisa. Mimi sikai kubishana na wewe vitu vya kipumbavu pumbavu kabisa hapa. Mwanamke unashindwa kuwa muelewa. Kwanza mwanamke unashabikiaje mpira? Mtoto wa kike unashabikiaje mpira? Nyinyi ndio wale mnaosema vita itokee. Hama. Pumbavu.
Sasa mimi kosa langu nini? Mambo kayaleta yeye afu yamemshinda.